Welcome guys again to African Gulf Adventure. My name is Sam. So guys, it's quite unfortunate kuona mtu anarespond kwa video yangu in a bad way. Sijawahi fikiria kama kuna video inaweza fanya ama kama kuna kitu inaweza fanya mtu akuja hapo online kunitusi. Hatujuani, hujui natoka wapi, hujui nafanya nini, hujui niko wapi. But unakuja kunitusi hapo online. Inakusaidia na nini sasa? Itakusaidia na nini? Unanichukia bure. Ukinichukia itakusaidia, hakuna faida. Instead of that, ukiona mtu amefanya makosa, maybe kuna kitu amefanya mbaya, it's better you try to like to correct that person. Mwambie chenye umefanya hiki na hiki si mzuri. Hata wewe ukitusi hutasaidia. Hiyo haiwezi leta maana, haina maana yote. Kutusi mtu, utaenda ukinichukia. For me, sichukii mtu yeyote. Mi napenda kila mtu. Hakuna mtu mwenye nachukia. Hata wewe kama umenitusi, mimi sikuchukii, nakupenda. Napenda kila mtu. So guys, maybe there's some people hapa hawajuangi nafanya nini huko online. So maybe today nimeona it's better I come here na nijaribu kujiintroduce, watu wengine wajue nafanyanga nini. Maybe there's some people wameona video zingine hapa, so they think like sina kitu ya kufanya. So first of all, mimi huwa najaribu kusaidia watu wenye huku Gulf. Mimi niko huku Gulf. Najaribu kusaidia, maybe kuna some brothers and sisters wenye huku Gulf wanapitia shida, tunajaribu kuona kama tutawasaidia. Na kitu kingine, I try to advise people, watu wenye mostly wako huku Gulf. Nikiona kama kuna kitu inafanyika hivi ni mbaya, I just come here because siwezi pata mtu eti niende kumpea advice. So it's better ninaona anakuja hapa nikipost video ya kupeana advice, kila mtu akiwatch at least inafikia kila mtu. That's what I do. Sijai fanya kitu mbaya ya kuharibu jina ya country yangu vile unasema. Hakuna video nimekuja hapa kuanza kuongea mbaya about my country. I'm from Kenya. I love my country. Napenda country yangu na hiyo drama yote yenye nakuanga nayo. Unajua lakini utaamua kukaa Mkenya. So sipendangi pia mimi kuona mtu akiharibu jina ya country yangu. Pia mimi nasikianga vibaya. I feel very bad. So ukisema kwamba eti nakuja hapa kuharibu jina ya country yangu, sijui ulikuwa unamaanisha nini. I remember there's a video I posted. Nilikuwa video ya yule mwanamke mwenye alikuwa Dubai, I mean. Alikuwa Dubai, alikuwa anaongelea about those ladies wenye walienda Dubai na visiting visa. Wakafika huko hawakupata kazi. Yule mwanamke ako Dubai alisema kila kitu yenye inafanyika huko. So sioni tatizo hiyo video unakuja kunitusi. Because hiyo video ikianza nilisema hivi, kuna mwanaume alikuwa Qatar akaongea about the issue of those Kenyan ladies wanafanya kazi Qatar, watu wengi sana wakamtusi. Na nikakuja nikawaambia kuna video nyingine hapa hivi, another lady mwenye ako Dubai ameongea about these issues yenye zinafanyika huko Dubai, anaenda kuongea, nikawaambia I just want you to take time to watch that video, after that mniambie hiyo story. Hata nilisema watu wenye wako Dubai waniambie hiyo story iko true ama ni mambo tu. Hiyo ndio niliwaambia. Niliwaambia mtake time you try to watch that video, after that niambie kitu ni ukweli ama inakuwa aje. But for you, you just end up kunitusi, sijui nini, I'm looking for followers, I'm looking for subscribers. Vitu mingi sana. Eti nitafute pesa kwa njia nyingine. Nani alikwambia YouTube inanilipa? You know some people they think like kila mtu mwenye anafanya YouTube analipwa pesa mingi sana. But let me tell you, there's some people wanafanya YouTube bado hawajalipwa. Kama mimi nafanya huko lakini sijalipwa. So please don't fight with me. Ati ukifikiria eti nalipwa mimi pesa. Ama kama unafanya kiki na mimi sijuangi kufanya kiki na sijuangi kuchukia mtu, please. Usiniforce nikuchukie. Sijuangi kuchukia mtu yeyote. Mimi napenda kila mtu. Na mimi sijuangi mambo ya kufanya kiki huku usi huku na nini na nini. Mimi vitu mingi sana I usually try to avoid. Like I don't want to involve myself kwa vitu zingine haziwezi like hazina maana. But nikiona kitu imezidi sana lazima nikuje hapa niwaambie hii kitu nayo hapana, haifai kufanywa hivi. But hii mambo na kiki sijui nini ukinanichukia please, haina maana. Na mwanamke kutusi mwanaume si vizuri. Wewe ni mwanamke umeolewa, labda umeolewa uko na bwana, then unaenda kutusi mwanaume mwingine. Unajua mwanamke ni mwanaume ni kama mwanaume wako. Yule mwenye amekuoa. Maybe mimi natoshana na mwanaume wako. Mimi ni kama mwanaume wako.
So please try to respect other people. Maybe wewe ni mkubwa kwangu. Kama wewe ni mkubwa kwangu, mimi ni kama mtoto wako. Ungekuja hapa kwa njia mzuri uniambie hii kitu umefanya si mzuri. Ulikuwa unafaa kufanya hivi na hivi na hivi. At least inasaidia. But ukikuja hapa kunitusi haina maana. Haina maana yote. There's some people tunatoka from different tribes huko Kenya. There's some tribes wanaume wanakuwa respected. Mwanamke hawezi tusi mwanaume. So huwezi kuja hapo kuanza kutusi mtu yeyote. Hujui mtu anatoka wapi. Maybe kama mtu anafanya makosa, mimi nimekuambia, unakuja hapo unasema chenye unafanya si mzuri. At least you try to advise that person. Hata hiyo video ikiisha niliwaambia hii kitu si Dubai peke yake inafanyika. Inafanyika Gulf mzima. Mimi nilisema hivyo. Na nikasema kwamba kwa kila kitu inafanywa kwa Gulf, kama ni mbaya, try your best usipatikane. Because the moment unapatikana, unashikwa, unakaa deported, unarudishwa Kenya. Hiyo issue wanasema inatoka from those people wanatoka Kenya na wanafanya hivi na hivi. Of which unapata tumeharibu jina ya country yetu. And then that's what I was trying to avoid. I was trying to advise, nikawaambia kwamba kama unafanya kazi ama kama unafanya kitu mbaya, make sure usipatikane so that tuache kuharibu jina ya country yetu. But sasa wewe umeenda like ulibadilisha in another way. Mimi nilisema tujaribu kuacha hii historia tunaharibu jina ya country yetu because hizi issues zinafanyika across the world. But wewe ukienda ukisema kwamba mimi naharibu jina ya country yangu, how? Mimi siwezi haribu jina ya country yangu bana. Napenda country yangu, napenda Kenya. Siwezi fanya kitu kama hiyo. Huku nakujanga ku advise watu. Unajua kupata mtu mmoja, like if you get like, unajua some people they think like ukiadvise watu unafaa kwenda unatafuta mtu individual unampea advice. Wengine watapata wapi? Maybe sometimes mtu anaweza ongea kitu hapa na inaweza saidia mtu. Hata hizi video za natoanga huku napata mtu amefanya video maybe somewhere nakuja hapa naleta hapa. Mtu anaweza watch itamsaidia. Si eti na nini, si eti like I'm just coming here to post kupata si views ama nini. There's some video hapa hivi nikipost hata inapata si 10 views, 20 views. As long as somebody amepata advice, amepata kitu inamsaidia. Na mimi nikichukua video ya mtu, I make sure this video iko na maana. Hii video itasaidia watu fulani. Watu watajua ukweli fulani. So usikuje hapo ukisema kwamba mimi naharibu jina country yangu. Hapana, mimi napenda Kenya. Naipenda sana. Hata hizi country zingine, leave alone Kenya. Mimi napenda kila country. Hata mahali penye niko saa hii naipenda sana. Siwezi anza kuharibu jina hii country yenye niko hapa hivi because imenisaidia kupata kazi. Kila country iko na benefit yake. Unafaa kurespect kwenyu vile yani unafaa kurespect kwa mtu mwingine vile una respect kwenyu. So huwezi kosa respect kwa jirani yako na unapeana hiyo respect kwenyu. Hiyo respect unapeana kwenyu unafaa kuipeana kwa jirani yako huko. So hata ukikuwa Kenya, hizi nchi zingine zina surround around over the world, tunafaa kuzipea respect. So usikuja hapo ukiniambia kwamba mimi naharibu jina ya country yangu. Hapana, I respect my country. That's why I'm trying to advise people to avoid these things they are doing here. Na kama anaongeanga mbaya, please just comment there unaniambia hii kitu ungefanya hivi ni mbaya. Mimi ni binadamu. Sometimes kuna vitu zingine tunaweza ongea hapa, maybe sitajua kama nimefanya vibaya. Mimi ni binadamu, unakuja hapo unaniambia kwamba hii kitu umeongea ni vibaya, ungefanya hivi na hivi na hivi, na ninarekebisha. Instead ya kukuja hapa kunitusi. Kunitusi haina maana, wewe ni mzazi na unanitusi. Na uko na watoto. It's not good. Remember ile kitu unafanyia mtu huko online. Iwe unamfanyia online mahali popote penye unafanyia mtu kitu mbaya, hata wewe utakipata. So ukiona mtu amefanya makosa mrekebishe, si kumtusi. Kutusi haina maana. Si acha kufikiria mambo na pesa. Si somebody sasa umekuja hapo, you are looking for subscribers, you are looking for followers, you are looking for money, nini na nini, story mingi. Maybe kama uko na wivu, I'm getting money. I'm not getting any, like even one coin. Sijapata hata one coin, but I'm trying to advise people hapa. Mimi hakuna pesa yote napata hapa ni YouTube. Mimi nakuja hapa ku advise watu. Mimi nafanya kazi, napata pesa zangu huku. But huku I'm trying like nilikuwa nafikiria naweza fanya kitu gani apart from kufanya kazi, naweza saidia watu wa gani. Unajua sometimes si kujipenda wewe mwenyewe.
Kama unajipenda, penda wenzenu. Yaani penda wenzako. Wale wenye wanakusurround utawasaidia na nini? Ni kitu gani utasaidia kwa community? Hapa Gulf ni kama community. Hawa we have some Kenyans wenye wako huku Gulf. Na wapea nawasaidia nini apart from kufanya kazi mimi? Like hiyo kazi nafanya inanisaidia mimi. Apart from that, kazi yenye nafanya inanisaidia mimi na familia yangu. Hao watu wengine wanawasaidia na nini? Because huku Gulf tumekuja leo, tutatoka huku. That's why me I always say make sure kitu yenye unafanya usipatikane, because tusi affect wale watu wengine watakuja huku. We try to create a conducive environment kwa wale watu watakuja huku. Tukitoka hapa tutaacha wengine kama wako sawa. Sisi tunatoka hapa kama tunatoka na Gulf yote. Alafu watu wengine wanakosa kukuja huku. So I'm not happy. I'm not happy about what you have done. Mimi sijawahi tusiwa. Sijawahi tusiwa kabisa. Mimi sometimes huwa nafanya hapa, sometimes there's some people huwa wananiambia, si hata hapo online. Somebody ananiambia hata WhatsApp, mahali popote nikifanya makosa fulani ananiambia hii kitu ulikosea, ungefanya hivi. Na ninarekebisha, mimi ni binadamu. Kiniambia kitu nimefanya mbaya narekebisha. So si story ya kwenda kutusi mtu. Leo umenitusi, kesho utatusi mtu mwingine, utafanya hivyo hivyo. Utakuwa umechukia watu wengi bure, gaining nothing. So sometimes it's better you try to have respect. Mimi napenda kila mtu. Kila mtu, I love everybody. Mwenye ameni surround, mwenye tu unakuanga na yeye karibu, hata wenye hatujuani. Watu wenye wanawatch video zangu ni wengi sana. Si not even only Kenyans. Ni wengi sana wanawatch video zangu. So I respect everybody. Hata wewe mimi nakurespect na nakupenda. Napenda kila mtu, hakuna mtu mwenye nachukia. Napenda kila mtu. Mimi nimesema hapa hivi, nikifanya makosa please usinyamaze. Kama nimekosea, maybe kuna kitu nimeongea mbaya. Unajua sisi ni binadamu. Naweza ongea kitu hapa maybe ni mbaya, utaniambia hii kitu yenye umeongea si mzuri. Try to recorrect. After that next time I will improve on that. Instead ya kwenda kutusi mtu, si vizuri. Si vizuri kabisa. Hujui mtu anatoka wapi, mmepatana online. Pendana tu, yani upendo inakuwa kila mahali. Si lazima eti unapenda wale watu wenye mnaonana na wao. Penda kila mtu. Penda kila mtu. Penda kila yeyote, kitu chochote chenye mtu anafanya. Kipende tu. Kama anafanya vibaya, mpe advice. Inamsaidia. But kukuja hapa you are trying to pull down somebody kwa kila kitu yenye anafanya. Mimi siwezi enda chini. I'll continue. I'll continue advising people because nataka huku Gulf by the time natoka hapa watu wakuwe wanajua chenye nafanya. Watu wajue like hata sisi wa Kenya ama sisi wa Afrika wenye tuko hapa tupewe respect. Ndio at least Mwafrika akikuja hapa Gulf anapewa respect. So I'll continue. I'll continue advising people, I'll continue helping people. Siwezi achana nayo. Maybe umenitusi nini ulikuwa unataka niachane, siwezi achana nayo. I've told you. I'm advising people. Mimi hakuna kitu inafanya mbaya. Napenda country yangu, napenda hata countries. Not only live in my country. Napenda kila kitu. Napenda watu kuona kila mtu anaendelea ako sawa. Napenda kuona mtu ako sawa, ako stable. Hakuna mtu yeyote mwenye nachukia. Yeah, so stay tuned until next time, please. Kama unafanyanga hizi vitu achana tu nazo. Penda kila mtu na unakuwa free. Unajua hii maisha ya kukasirika, unajiwekea vitu mingi kwa akili yako inakusumbua bure. Penda kila mtu na utakuwa sawa. Yeah, so stay tuned until next time. Bye bye.